Jambo la kushangaza, Waislamu tuwe makini sana. Ni bora uwe karibu na mtu aliyekuwa Shia lakini si Mawahabi. Hilo kauli wanaitoa wale mashekhe. Mawahabi ni wabaya kuliko Mashia. Shia ni mtu hatari zaidi, hafai. Kwani hadithi ya Mtume salama inasema Waislamu watakuwa na mzozo, baina ya mzozo huo basi kuna kundi litatoka kwenye mzozo huo, watajitoa wataka pembeni, hawa watauliwa na moja katika vikundi vile ambavyo kiko katika haki. Kundi lake Sayyidina Ali ndio walioua wale. Nini ambacho au ni kauli gani ya Sayyidina Ali wakati aliposimama kwake kama wanavyodai hawa watu wa Iraki? Qala, akasema Abdullah ibn Shaddadi, sami'tuhu yaqulu, nimemsikia akisema Sayyidina Ali, sadaqa Allahu wa rasuluhu, amesema kweli Allah na mtume wake. Sadaqa Allahu wa rasuluhu, amesema kweli Allah na mtume wake. Qalat hal samita minhu annahu qala ghaira dhalika, je, umesikia kwake yeye akasema kinyume na hayo? Qala Allahumma la, nakwambia hapana, la, sijasikia zaidi ya maneno hayo. Qalat ajal naam, sadaqa Allahu wa rasuluhu, amesema kweli Allah na mtume wake. Sadaqa Allahu wa rasuluhu, yarhamu Allahu aliyan. Anasema Sayyidina nani Abi Aisha maneno haya, Allah mrehemu Ali, innahu kana min kalamihi, hii ilikuwa katika maneno yake, la yara shay'an yu'jibu illa qala sadaqa Allahu wa rasuluhu, alikuwa haoni jambo lote lile ambalo lenye kumpendezesha na kumsalimisha ila husema sadaqa Allahu wa rasuluhu, amesema kweli Allah na mtume wake, amesema kweli Allah na mtume wake. Fayadhhabu ahlul iraqi yakdhibuna alayhi, hasa wamekuwa watu wa Iraki wanamsingizia, wanamdanganya, wanasema uongo dhidi yake yeye. Wayaziduna alayhi fil hadithi, na wanasema maneno zaidi ya kumbe maneno yake ni hayo tu, sadaqa Allah wa rasulu. Wao wanakuja na maneno zaidi ya hayo na uongo mkubwa wanamsingizia Sayyidina Ali, hawa watu wa Iraki. Huyu ndo Bi Aisha, na hivi ndivyo anavyozungumza. Jambo la kushangaza, jambo la kushangaza. Waislamu tuwe makini sana. Nasema tena, Waislamu tuwe makini sana. Umefika pahala Muislamu wa kawaida amejengwa na ameaminishwa aamini hilo kwamba mawahabi ni wabaya zaidi, hawafai. Ni bora uwe karibu na mtu aliyekuwa Shia lakini si mawahabi. Hilo kauli wanaitoa wale mashekhe ambao walikuwa dhidi ya hawa. Jamani, mawahabi ni nani? Ni kauli yao wanayozungumza watu wabaya, lakini mawahabi asili ni watu ambao wamejikita kuikamata Qur'ani kama ilivyo na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hum ahlu sunna wal jamaa. Sasa kwa kuwa Shia wameona hii kwao ndio hatari, hawa ndio hatari, na Shia asili kubwa ni Mayahudi, na Mayahudi hawataki ukweli. Kwa hiyo huko ndo chimbuko kubwa. Kwa hiyo cha kufanya ni jambo gani? Cha kufanya ni kuwafanya watu wauchukie hawa. Lakini ndugu yangu, wewe ukiungana na adui dhidi ya mwenzio, akimaliza yule unaelekea wewe, hakuna mwingine. Wewe unaambiwa hayo ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, maimamu wanne wote sisi tuko chini yao hao. Sasa vipi leo atokeze mtu huyo na wewe unaamini kwamba kauli ikasema Imam Ahmad ibn Hanbal, kauli ikasema Imam Malik, na wao wanasema maneno hayo hayo. Leo uambiwa hawa jamani akhtarun nas, viumbe hatari, na wewe ukakubali hilo na ukajenga chuki kubwa.
Ukasema mawahabi mapenzi makubwa kwa mashia, na wakajisogeza kwako wakakukirimu kweli kweli. Shia huyo ndiye anayemkufuru na kumwambia Abubakari motoni. Shia huyo ndiye anayemwambia Uthmani motoni. Shia huyo anasema Omari motoni, na wengine wengine wengi wote. Afu wewe unasema huyo ana thamana, ni mtu bora kuliko Muhabi. Wewe kweli? Wallahi. Sasa wenyewe hao wanatokezea watu mle mle ndani wanasema acheni kasumba hii. Sisi tumekuwa muda mwingi tunakirimiwa na hawa mabwana, wana dhamira mbaya. Hawa sio kauli ya kwamba mawahabi ni wabaya kuliko mashia. Kauli hii sio sahihi, wekeni pembeni kabisa. Shia ni mtu hatari zaidi, hafai. Wahabi ni nani? Ikhtilafu sisi ni baadhi ya masaili, ndio hawa al-sunna wal jamaa kwao wanazungumza hivyo, wao kwa wao wanatokezea watu wanawekana sawa wenyewe kwa wenyewe, hivi sivyo jamani, kauli ni hii. Lakini bado mashekhe kwa dunia yao na raha na misaada inayopenyezwa kwa wingi, bado wanaona kila anayemuona Shia siye huyu naye siye, kwa yanakumbatiwa Shia na wamekuwa karibu sana taasisi za Kiislamu hizo ambazo zilizokuwa ndio zimeshika hatamu, wapo karibu na sana. Tumefikia hatua hiyo Waislamu. Sisi tunamkubali Saidna Ali vizuri sana, tunamkubali Uthman ibn Affan, tunamkubali Umar, tunamkubali Abubakari, wote hao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hatufiki hata mara moja, tuna maamuzi hayo sisi tukazi. Jamani, wewe utakwenda kinyume na Qur'ani tukufu? Qur'ani imewasema vizuri hawa viumbe, si kwa maana hawana makosa kama wanadamu, lakini wamepewa ridhaa na Mola min ghairi istithna. Aliyevushwa ni yule aliyevushwa na Mtume kabla hajafariki, lakini yeyote ambaye mpaka Mtume anafariki bado hajasema kwa ubaya, huyo usimseme kwa ubaya wewe. Ukimsema kwa ubaya wewe ndio uliokufuru. Ikiwa kinywa kitakatifu, kiumbe bora aliteremshiwa Qur'ani hajamsema kwa ubaya, hajapewa wahai kumwonyesha kama huyu siye, anaondoka akiwacha salama. Wewe leo useme hawa watu sio, kupitia kauli ya nani? Waislamu tutahadhari, Waislamu tuwe makini sana, hii ni hatari. Kitabu hichi, moja katika dhamira kubwa ya mwandalizi wa kitabu hichi ni kuelewa ubaya wa mashia na sumu walioeleza kuwagawa Ahlus Sunna wal Jamaa. Bas, anasema Aisha, yarhamu Allahu aliyan innahu kana min kalamihi, ilikuwa ni katika maneno yake bana, la yara shay'an yujibu illa qala, haoni jambo ambalo yeye linamfurahisha, la jambo la kheri zuri, basi qala illa qala sadaqa Allahu wa rasuluhu. Fayadhhabu ahlul iraqi yakdhibuna alayhi, lakini wamekwenda watu wa Iraki wanamsingizia. Wayaziduna alayhi fi hadithi, wanaongezea zaidi katika maneno yake, wanakusema uongo. Maneno hayo akhrajahu Ahmad fi al-Musnad, nambari hiyo bitahqiq Ahmad Shakiri, wa qala isnadu sahih. Wa kana adadu al-khawarij alf rajulin, walikuwa idadi ya makhawarij ni 1000. Faqatalahum, akawaua. Walam yaktul min jaishin aliyin illa arba'a au sab'a fi baadhi riwayati, na hakuna aliyekufa katika jeshi la Ali isipokuwa watu wanne au saba katika baadhi ya riwaya. Albidaya wa Nihaya juzu ya 7 na ukurasa 298. Wa kana bainahum, na ilikuwa baina yao khawarij al-mukhaddaju dhu thudayya, ndio yule katika hao khawarij alikuwepo huyu mukhaddau ambaye anaitwa dhu thudayyat alladhi raahu Aliyu, Radhiallahu ta'ala anhu, aliyemuona Ali. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kad akhbara annahu takhruju firqatun ala hin ikhtilaf baina almuslimina, akasema, anasema hadithi ya Mtume ambayo inasema hivi kwamba kunatoka kikundi wakati Waislamu wakiwa katika mzozo, ala hin ikhtilaf baina almuslimina, wakati kuna mzozo baina ya Waislamu, taktuluhum aula altaifataini bilhaqi, hao watu watauliwa na kikundi bora zaidi katika haki kitaua hao. Wa dhakara fi hadithin akhara anna fihim dhu thudayya, katika hao waliouliwa yumo dhu thudayya. Fasara Aliyu, akawa Ali yabhathu anhu fil qatla, akawa anatafuta katika wale waliouliwa, hatta wajadahu, akamkuta bwana dhu thudayya. Falama wajadahu, alipomkuta tu Sidna Ali, sajada lillahi shukran, alisujudu kwa ajili ya Allah kushukuru kwamba da ana ala alhaq, mimi nipo katika haki. Idh alima annahu ala alhaqi, kwani yeye Ali alitambua kwamba yupo katika haki, kwani hadithi ya Mtume salama inasema Waislamu watakuwa na mzozo, baina ya mzozo huo basi kuna kundi litatoka kwenye mzozo huo, watajitoa wataka pembeni, hawa watauliwa na moja katika vikundi vile ambavyo kiko katika haki. Kundi lake Sayyidina Ali ndo walioua wale. Kwa alitambua hilo. Akhrajahu Ahmad fi al-Musnad bitahqiqi Ahmad Shakir wa qala isnadu sahih. Sasa mategemezi hadithi hiyo ni sahihi kabisa. Alivyomuona Sayyidina Ali, sajada lillahi shukran, akasujudu kwa ajili ya Allah kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala.